Ndugu Imani Kajula, na yeye ndiye ambaye atatufungulia kwa kutuelezea maono mazima kuelekea katika tamasha la Simba Day pamoja na wiki ya Simba, na baadaye tutakuja kuelezea sasa kinaga ubaga nini tunakwenda kufanya katika wiki yetu ya Simba hadi kufika siku ya kilele cha tamasha la Simba kwa maana ya Simba Day. CEO, karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi. Awali ya yote ni washukuruni sana waandishi wa habari, sio tu kwa kuja leo, lakini kwa mara zote kuwa tayari kufanya coverage ya event zetu kama Simba, lakini kinamna ya pekee kwa coverage yenu kubwa sana ya wiki iliyopita iliyohusu Kibegi. Kwa kweli mlitisha sana kama Kibegi, kwa kweli tunawashukuruni sana. Jingine la pili, ningependa kuzungumzia mpango tukielekea kwenye wiki ya Simba na kisha siku ya Simba Day. Kimsingi Simba inatoa uzito mkubwa sana kwenye wiki ya Simba, kwani ni wiki ambayo klabu hii huwa inarudi kwa ajili ya jamii na kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Maana yake ni nini? Ni kwamba wiki hii ni wiki ya utambulisho wa wachezaji wetu, ni wiki ya mashabiki wa Simba kutoka kifua mbele na kufurahia timu yao bora kabisa, lakini pia ni wiki ambayo Simba itarudi kwenye jamii na kwenda kutoa misaada kwenye jamii na kwenda kutoa damu. Nadhani hili pia Ahmed atazungumza kwa kinaga ubaga vitu gani vitaenda kufanyika, lakini ni wiki ambayo Simba itarudi kwa jamii. Lakini pia kwenye siku ya Simba Day, hii ni siku ya kilele kwetu sisi ambayo lengo lake mahususi ni kuwatambulisha wachezaji wetu kwa mashabiki na wapenzi wa mpira wa Tanzania. Tushukuru kwamba kambi yetu ya Uturuki inaendelea vizuri sana na wote mmeona matokeo ya jana ambayo ilikuwa ni suluhu ya goli 1-1 na mechi ilikuwa nzuri. Nadhani mmeona clip ya mwalimu akizungumza maendeleo mazuri ya klabu yetu kule Uturuki. Nikirudi kwenye matukio yetu haya makubwa mawili ya Simba Week na Simba Day, eneo jingine ambalo kwenye wiki hii tutalifanyia kazi kubwa, tunategemea tuwe na mnada ule wa kibegi pamoja na jezi zile. Nadhani tuliahidi hilo na tutategemea kwamba mapato yake yaende kwenye kusaidia wadi ya kina mama kwenye hospitali ya Muhimbili, lakini pia Zanzibar, kwa sababu tunatambua wazi kwamba mashabiki wa Simba wako Tanzania bara na visiwani. Hili ni jambo la msingi sana. Kinamna pekee nikimalizia kuzungumza katika level ya juu au ya kimkakati, ili nimpe Ahmed Ally ili aweze kuingia ndani kwenye maelezo ya wiki ya Simba na Simba Day, ni washukuru sana washirika wetu wakubwa kwenye wiki hii ya Simba ambao ni CRDB Bank, lakini pia kuna washirika wengine wakubwa ambao wataingia kadri siku zinavyokwenda. Wote mnatambua Simba iliingia kwenye makubaliano ya ushirikiano na benki ya CRDB ambao wao account za Simba zinapatikana kwa mashabiki tawi lolote lile la Simba, lakini pia account za watoto na wakina mama, na account hizi tayari zinafanya kazi. Pia NMB ambao nao bidhaa zetu zote za Simba ambao ikiwemo Simba account, account ya watoto na wakina mama, nao wiki hii watahusika kwenye kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanapata huduma hizi. Na tujue wazi kwamba huduma hizi zitaambatana na bima ya maisha, lakini pia kutokuwa kuna mikopo ambayo inawezeshwa kupitia simu na njia nyingine ambazo taratibu za mabenki haya watazifuata. Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni wiki yenye shamra shamra kubwa. Na jingine ambalo ningependa kulielezea wazi ni eneo la kumbukumbu maalum za Simba, na hili tutalifanya kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa kwenye siku ambayo Makumbusho ya Taifa wataweka onyesho la Simba Sports Club. Lakini wiki nzima watu ambao watapenda kutembelea makumbusho wanaweza wakaenda kwenye eneo hilo wakaona kumbukumbu mbalimbali ya timu yao wanayopenda sana ya Simba. Nipende kusema wazi kwamba wiki hii tumeibatiza kuwa ni wiki ya unyama mwingi. Kwa hiyo Simba Week unyama mwingi, Simba Day unyama mwingi. Kwa nini unyama mwingi? Unyama mwingi inawasilisha vitu vingi sana ambavyo vitatokea ndani ya wiki hii. Kwa niwashukuru na naomba nimpe kwanza fursa Buberwa azungumze ili Ahmed yeye aende kuingia ndani kutuelezea vitu vingine vingi sana. Timu gani, bei, burudani. Kwa Ahmed ana mkoba mkubwa tu, una vitu vingi sana. Buberwa, naomba kwa jinsi nilivyokaa hapa, nadhani jambo la busara mimi nikikupisha ili hizi mic umeona zivyo nyingi. Tukianza kuhamisha tunaweza kuchukua dakika 10. Mimi nikupishe uje hapa kisha tutampisha Ahmed ili aweze kuendelea. Asante sana.